All of them come here.
Yes. Hi sir.
Wewe naye hai saa. Hapa tupo nyumbani, sio kila ukiwa shuleni na nyumbani hai saa. Vinatofautiana mtaani na nyumbani. Eh?
Samahani mwalimu, tunakuheshimu kama mwalimu, nataka tukupe salamu yako.
Ndio.
Wewe ndio maana naitwa mwalimu katisha neno. Sababu moja, ukiwa shuleni niite mwalimu, tukija mtaani usiniite mwalimu, huku niko kiraia nikatisha neno.
Basi tuambie ulichotuitia sasa.
Ah, sasa nilichoitia sawa. Ndio maana napenda kujiita katisha neno. Nilichoitia basi, hebu naomba nikatishe neno. We binti, nakuomba hapa. Tulia kwanza wewe. Je, wengine hata kama mkinipisha naongea na huyu binti na shida naye huyu. Make kuna vitu nataka nimfundishe.
Hapana.
Eh? Namfundisha. Tunasoma.
Mwambie tunawahi home.
Eh? Tunasoma.
Tunawahi home this time.
Tunasoma. Inabidi usome wakati huu, ndio maana naitwa mwalimu katisha neno. Hata kama nipo mtaani tunasoma, tunakatisha neno. Huyu binti huyu.
Mwalimu, mna shida na mimi peke yangu?
Ndio peke yako. Kwa inatakiwa usome, ufundishwe biology, usome reproduction mtoto. Wewe reproduction ufahamu? Mwalimu katisha neno, nafahamu reproduction. Ndio maana nikaajiriwa serikalini ili nikufundishe reproduction, eh? Ulipo hapo mtoto, reproduction ufahamu. Unakosa sana maswali ya reproduction. Ko ukikaa na mimi sasa hivi reproduction na kufundisha, tunamaliza maswali ya reproduction. Sasa nikwambie kitu kimoja sawa? Wenzako wanasikia kweli? Maana mimi wameenda. Sasa sikiliza binti, sawa? Nikwambie shida yangu kuu reproduction. Sasa inabidi utesti. Mwanafunzi huwa ni kutesti, sio kwa utesti kwa wale ambao hawafahamu fahamu wale wa mtaani. Hamna testi na mimi mwalimu ambao nafahamu kila kitu, utapata mimba, utapata nini. Maana mimi mwalimu nafahamu kila kitu ukitesti. Kwa fanya hivyo basi, mwalimu nikubalie mimi mwalimu katisha neno kwanza darasani pale, nikifika mwalimu katisha neno kwanza, unalingalinga tu, mwalimu katisha neno amefika, mwalimu katisha neno amefika. Wale wengine nawatia maviboko maviboko maviboko, lakini wewe mtoto sitakutia viboko. Mtihani wangu wewe ni 100, ni 100. Mimi niko pale nimekaa, wenzako wanasumbuka kule, wewe 100 100, na wagonga maviboko nda, lakini wewe umefika mwalimu katisha neno.
Oh mwalimu, nimekusikiza vya kutosha. Ina maana unanifundisha kwa muda huu au?
So kwa muda huu utakuja usiku.
Alikuwa anakuambia nini?
Nani?
Teacher.
Mwalimu. Wewe umemsahau skendo zake yule? Zikoje? Sasa ananiambia akanifundisha reproduction usiku bwana. Unaona hivyo elewa reproduction alafu fundisho mwanafunzi mmoja peke yake. Yaani mimi huwa nawaambia siku zote yule mwalimu kutoa akili alizofundishwa darasani, bangi ndo zinamsumbua.